Salama salama, mambo vipi?
Mambo mazuri kabisa na tumeungana na wewe moja kwa moja kwenye Crown Sports hapa. Kwanza tunatamani kusikia kutoka kwenu mabadiliko ambayo mmeyafanya kwenye eneo la kiufundi la kumleta mwalimu Miguel Gamondi. Mlifikiria kitu gani zaidi kwenda kumrudisha mwalimu Gamondi ambaye aliwahi kufundisha hapa nchini kwenye klabu ya Young African?
Yeah, ni kweli tumefanya mabadiliko. Bodi yetu ya wakurugenzi imefikia makubaliano ya kazi na kocha Miguel Gamondi ambaye anakuja na Musa Ndao kwa ajili ya kuja kuimarisha kikosi chetu. Kikubwa kilichozingatiwa ni uzoefu wake na mpira wetu wa nyumbani hapa Tanzania, lakini na soka la Afrika kwa ujumla, na nadhani haihitaji nguvu nyingi sana kumwelezea Gamondi kwa sababu tayari amesha prove anaweza kulimudu soka letu, na kwa aina ya mipango na mikakati ambayo tunakuja nayo msimu wa 2025 26, katika makocha wengi ambao uongozi wetu umechambua chambua, ameonekana Miguel Gamondi anaweza kufiti zaidi.
Na hebu tueleweshe sasa makocha waliokuwepo nafasi zao na namna ambavyo watakuwa wanafanya kazi na mwalimu ambaye anakuja na msaidizi wake.
Makocha waliokuwepo kwa maana David Ouma pamoja na wengine kwanza ni mabadiliko ambayo yamefanyika. Kusema ukweli, tumefanya safu ya mabadiliko kwa sababu wapo ambao tayari mikataba yao imemalizika. Kwa mfano kocha wetu msaidizi Juan Magro tayari tumeshamalizana naye. Mkataba wake umeisha na hatukuwa na nia ya kuongeza naye mkataba, kwa tayari ameshaachana na timu yetu. Lakini upande wa kocha wetu wa viungo Marou Suleiman naye pia mkataba wake umemalizika, kwa hiyo tumeachana naye. Lakini kwa David Ouma ambaye alikuwa kocha wetu mkuu mkataba umemalizika, ila bado anaamini kwenye project na hata katika mazungumzo amekubali kuendelea kubaki Singida Black Stars. Kwa hiyo yeye atasaidiana na kocha Musa Ndao kwa ajili ya kumsaidia kazi kocha wetu mkuu mpya Miguel Gamondi na safu nzima ya benchi letu la ufundi. Kwa kiasi kikubwa mabadiliko yaliyofanyika hayajaathiri moja kwa moja watendaji wengine. Kwa hiyo hayo ndio mabadiliko ya kimsingi katika eneo la juu la safu ya juu kabisa ya uongozi wa benchi letu la ufundi, lakini kwa nafasi nyingine ambazo sijazitaja zinaendelea kama kawaida.
Changamoto ambazo zimekuwa zikiwaondoa walimu kwenye timu yenu mmeyarekebisha?
Zipi hizo?
Walimu wamekuwa wakitaja kila wakiondoka, na zaidi ya walimu wawili mpaka watatu wamewahi kuzungumza wazi wakisema bado usimamizi mzuri kwenye timu hauko sawasawa kwa upande wa Singida, kuingiliana majukumu.
Singida Black Stars haijawahi kuondoa walimu wawili mpaka watatu Jumaa hayo. Sisi mwalimu ambaye aliondoka, sio aliondoka, ambaye tulimalizana naye kwa maana ya kuvunjana naye mkataba alikuwa ni Patrick Aussems peke yake. Hakuna kocha mwingine ambaye amewahi kutumikia Singida Black Stars tukamalizana naye katikati ya msimu.
Na lakini hata yeye sawa ni mmoja, lakini hata yeye alizungumza na sisi hapa akaweka wazi kwamba usimamizi wa kiutawala hauko sawasawa, muingiliano wa majukumu kwenye benchi la ufundi ni tatizo.
So
Mmelifanyia kazi?
Hakuna mtu ambaye anaondoka sehemu kwa shari ukategemea ataongea mazuri. Tusingependa kurudi sana huko kwa sababu yale yameshapita, kitabu kile tulishakifunika, na sasa focus yetu, umeona msimu mzima huu tumekuwa na utulivu wa hali ya juu baada ya yale mambo kuondoka. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na mambo yake na alikuwa na jeuri zake. Sasa hatuwezi kumuongelea mtu ambaye tayari hayuko kwenye mipango yetu na tumefanikiwa bila yeye. Sasa sisi focus yetu sasa hivi ni mbele zaidi, na yeyote ambaye ataenda nje ya mipango na makubaliano ambayo tuliingia naye, obviously hatuwezi kwenda sawa, kwa sababu sisi sasa hivi tunapigania kuwa miongoni mwa timu ambazo zinashindana zaidi ndani ya uwanja. Haya mambo ya nje ya uwanja hatutaki yatutolee focus, na nadhani tumeprove tayari, hata mashabiki wetu, wadau ambao wameifuatilia Singida Black Stars wamejua tatizo lilikuwa wapi. Kwa hiyo yale mengine anayosemwa sema ni kuachana nayo, kwa sababu tayari tumesha prove kwa vitendo kitu ambacho tunaweza kukifanya kama Singida Black Stars.
Subiri kidogo. Gamondi amewapa msimamo gani
Msimamo kuhusiana na nini kaka?
kwenye makubaliano wa kabla hamjaanza kazi? Nini ambacho amewaambia kama mwalimu?
No, sisi kama uongozi tumempa project yetu tunachokihitaji kwake kama kocha, na yeye amekuja na terms zake tukakubaliana. Sasa hayo ni mambo ya mkataba, siwezi kukaa nikajadili kipengele kimoja kimoja cha mkataba.
hewani kwa sababu hayo ni makubaliano ya ofisi na yeye kocha Miguel Gamondi. Kwa hiyo yabaki kuwa ya ndani, lakini ya msingi ni yale ambayo tayari tumeshayatambulisha. Ukiona mpaka tunakuja kumtangaza kocha, maana yake tumekubaliana kwa mkataba, kwa maana yuko tayari kufanya kazi na sisi na sisi tuko tayari kufanya naye kazi. Hayo mambo mengine ya ndani ya mkataba nadhani tuyaache baina ya ofisi na mtendaji wetu huyu mpya.
Masanza.
Naam, kaka.
Hansi hapa.
Niambie kaka.
Miguel Gamondi ni moja kati ya makocha wenye profile kubwa.
Naam.
Malengo ya Singida ni yapi kuelekea msimu ujao? Ni malengo gani ambayo umempatia kwamba akifikia basi atakuwa amefaulu na asipofikia basi atakuwa amefail?
Ya, swali zuri sana Hans. Tunavyoenda kwenye msimu wa mashindano 2025 26, imefanyika tathmini kubwa sana na uongozi wetu wa klabu ya msimu huu ambao umemalizika, na tukabaini mapungufu yako wapi, tunataka tuboreshe eneo gani zaidi, na tunaenda kushindana vipi msimu ujao. Kwa kuleta kocha mwenye profile kama Miguel Gamondi inakupa taswira kwamba Singida Black Stars kuna kitu inakitazama zaidi, yani inaendana na hadhi ya malengo ambayo tuko nayo. Kwa hiyo kwa mipango na mikakati ama target ambazo tumempa Gamondi tunaenda kuzitambulisha hivi karibuni kwa kuelekea kwenye msimu wa mashindano, tutasema malengo yetu ni yapi, lakini kwa kukudokezea tu kwenye michuano ya kimataifa tukianza na huku ambako ndo focus kubwa ya timu yetu ipo sasa hivi, kiwango cha chini cha ushiriki wetu, yaani hatutakiwi kutoka hapo, na tukishuka hapo tumeshuka chini ya malengo yetu, ni hatua ya makundi.
Okay.
Hiyo ni hatua ya chini kabisa, lakini malengo ambayo tumeyaweka kama uongozi wa klabu ni ya juu zaidi, kwa sababu tayari tumeona watangulizi wetu wamesha prove, japo sisi ni wageni, lakini tutathubutu, ila tukishindwa basi tusishuke chini ya group stage. Mambo ya kwenda kimataifa, mnacheza mechi moja mechi mbili, mmetolewa. Sisi kama Singida Black Stars kwa aina ya timu ambayo tuko nayo, kwa aina ya ukomavu ambao tuko nao, hatutamani iwe hivyo na kitu ambacho kita disappoint sana. Lakini kwenye ushindani wa ndani, unajua ukiitazama Singida Black Stars msimu huu ilikuwa ina uwezo wa kumaliza kama sio kwenye nafasi ya ubingwa basi angalau nafasi ya pili. Uwezo huo tunao na tumeprove hivyo, lakini bahati mbaya tuna mambo yalitokea katikati hapa yakatuvuruga kidogo, yakatupunguza kasi. Sasa tunataka kwenda kusahihisha hayo makosa ili tuanze na ushindani mkubwa ndani na uwezo wa kushindania mataji upo kwa Singida Black Stars kwa sasa. Ukomavu tuko nao, uwezo tuko nao, squad imekamilika na tunaendelea kuiboresha sasa hivi. Benchi la ufundi tumeanza kutoa taswira yetu. Tutarajie na mashabiki wetu watarajie kwamba msimu unaofuata tutafanya mambo makubwa zaidi ya tuliofanya msimu uliopita.
Swali la mwisho Masanza,
Naam kaka.
mna ofa ngapi za Sowah mpaka sasa hivi mezani?
Tukiongelea ofa za wachezaji wetu, ndugu yangu Hansi, nisikufiche kaka. Moja ya changamoto ambayo tunakumbana nayo sana sasa hivi kama timu ni kubakiza wachezaji wetu, lakini kwa Sowah imekuwa too much. Ofa ni nyingi sana, zinaweza kufika ofa takriban 5-6 hivi sasa. Tena hizo 5-6 ni kutoka kwenye klabu kubwa ambazo unaona kabisa zenye uwezo wa kujaribu kufika pale ambapo tunataka, lakini kwa bahati mbaya katika ofa zote hizo hakuna ambaye ameleta dau ambayo limetushawishi kama klabu. Kwa hiyo mchezaji bado ameendelea kusalia kulingana na mkataba na ataendelea kuitumikia Singida Black Stars, labda kama itatokea klabu ambayo itafika pale ambapo tunahitaji, na tulishaweka very clear, chini ya dola milioni 1 Sowah haiwezi kung'oka Singida Black Stars.
Kwenye hizo ofa Yanga na Simba wapo?
Kwenye hizo ofa, kusema kweli, Yanga hawajawahi kuleta ofa ya kumhitaji Jonathan Sowah as far as I know, lakini Simba iliwahi kuwepo interest, lakini haikuja ofa maalum. Na bahati mbaya sana bana, ukianza kuongelea haya mambo haya lakini ngoja tuone, kwa sababu bado dirisha halijafunguliwa, bado kuna muda. Kama zitakuja ofa tutakuja kuambizana ndugu zangu.
Masanza, tunakushukuru sana kwa muda wako asubuhi ya leo na kwa ufafanuzi wa mambo mbalimbali yanayoendelea hapo Black Stars.
Nashukuru pia, nilikuwa sijamalizana na Hansi, nataka nimwambie neno moja ndugu yangu.
Okay.
Inawezekana Singida Black Stars kwa upande wa timu tulikuwa na msimu bora, naweza nikasema hivyo kwa sababu tumefika mpaka fainali, tumeshindana vizuri. Lakini nimpongeze Hansi, naye alikuwa na msimu bora sana 2024 25 katika eneo lake.
Ya, nashukuru sana kaka.
Hongera sana ndugu yangu, fanya kazi nzuri. Sisi tunaona na tukiona tunasema. Kwa hongera sana, na tunatumani, tunaamini msimu ujao tutafanikiwa wote pamoja, kila mtu kwenye eneo lake.
Nashukuru sana kaka.
Asante sana.